Bwana Yesu asifiwe. Au sisi ndio tuna swali kwa Mungu kwamba nini maana ya kutafuta ufalme wake na haki yake? Nini maana au ya kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake? Bwana Yesu asifiwe. Maana ni maandiko ambayo tumekuwa tukisoma na huenda kwamba sasa kwa sababu kuna ahadi na kwamba kwa nini hatimii kwetu. Haleluya, haleluya. Ndio maana ni muhimu, ndio maana hata Yesu mwenyewe alisisitiza sana kwamba watu wafundishwe, watu tujifunze, na tukijifunza tukielewa, tena tukiyashika yote, ndipo tutaona uhalisia wa yale wa ahadi zake Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi maandiko yetu ambayo tutaenda nayo leo, Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza tu ile Mathayo 6 mstari ule wa 33. Mathayo 6:33 na ile 30 na ngapi? Na 4.
Mathayo 6:33. Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake.
Amen. Tufunike macho tuombe. Baba, tunakushukuru kwa kutupa kibali na neema mbele zako. Asante kwa rehema zako nyingi. Baba, tunakuamini e Mfalme, hata leo umekusudia mema kwetu, maana siku zote na ndivyo ilivyo Bwana, kwamba wewe kusudi lako unapotufundisha ili tupate faida baada ya kuelewa na kuzingatia na kuyafanyia kazi yale ambayo Bwana umeagiza. Wewe umeahidi Mfalme Baba baraka, umeahidi thawabu yako kwetu, umeahidi ushindi, umeahidi Mfalme kwamba utakuwa pamoja nasi kwa sababu wewe ni Roho. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni maandiko yetu ni mistari miwili, lakini tufahamu kwamba tunapozungumzia Mungu masuala ya ufalme, anazungumzia masuala, yaani ufalme maana yake rahisi ni utawala. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna utawala usio na kiongozi, na kiongozi wake ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na ufalme huu ambao tunaona kuna falme nyingi duniani, ndivyo ni tuseme na akisi mfumo wa Mungu wa utawala. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mfumo ule wa uongozi wa Mungu wa mbinguni. Na hizi ni kwamba yeye ndio aliyeweka tawala, ndiye aliyeweka mwenye mamlaka wote. Ndio maana kwanza kumbuka hata yeye ni mwanzo kabisa Mungu alipoumba mbingu na nchi, bado aliweka mtawala duniani. Na mtawala wa kwanza wote tunafahamu ni Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Na msaidizi wake tunaweza kusema alikuwa kama waziri mkuu, yani alichukua vyeo vyote. Alikuwa ni Hawa au Eva. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu, yani utawala uko pale pale. Na ukianza kuangalia, na alishatoa maelekezo na akaweka kabisa kwamba mtatawala nini. Maana akasema watatawala, hata wanyama watatawala, hata ndege wa angani watatawala, hata samaki watatawala. Bwana Yesu asifiwe. Yaani atatawala, yani kwenye hiyo watakuwa wao ndio wenye utawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa fupi kabisa kwamba kila utawala una kiongozi, na kiongozi wake anaweza tuseme kwamba anaweza akawa ni mfalme. Tunachukulia ufalme kwa jinsi ambavyo kipindi kile cha zamani kulikuwa na wafalme wengi ambao kuna mataifa mengi mengi tu mengine naye yana wafalme. Na kama sio mfalme basi ni malkia. Ukisema malkia ni mtawala.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nyingine inaweza utawala ni utawala tu. Kuna nchi zingine utawala, viongozi wa mtawala, kiongozi anakuwa ni rais. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wote hawa ni watawala. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna utawala usio na sheria. Haleluya, haleluya. Hakuna utawala usio na sheria na hakuna utawala usio na raia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila utawala una mtawala alafu na raia. Raia ndio ambao kwa kupitia mtaratibu wao wameamua kwamba huyu atuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Na mtawala siku zote anawategemea pia raia, anawategemea wale anaowatawala. Kwa nini? Kwa sababu wana sehemu yao. Kuna wajibu wa mtawala, lakini kuna wajibu mkubwa pia wa raia, wale wanaotawaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa anasema huyu Mungu sasa kama mtawala. Hii ilikuwa ni mifano ya kawaida ya picha ili tupate picha ya uongozi na tawala zetu za kawaida kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makabila mengi yalikuwa kipindi hicho cha nyuma walikuwa na watawala na bado wapo. Wapo matawala ambao wengine walikuwa wanasema machifu, wengine walikuwa watemi na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Wote hawa ni watawala katika level yao, katika viwango vyao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukija kwa Mungu, tukija kiroho sasa, nako kuna utawala. Haleluya, haleluya. Na huo ni utawala ambao wa Mungu mwenyewe ambaye ni mtawala mkuu, ni mtawala wa watawala, ni ndio maana anaitwa mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiye leo tunazungumza au tunajifunza juu ya nini yeye katika utawala wake wanahangaika, yaani wanataka nifanye nini, wengine wanafanya mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Wapo ambao wanafikiri kwamba akishika amri na sheria na kanuni zile za Mungu akazikalili, basi ameshamfurahisha huyo mtawala, ameshamfurahisha Mungu, yani hapo tayari anaenda mbinguni. Lakini Mungu anaona kwamba hakuna mwanadamu ambaye ana uwezo wa kuzishika amri zote, yaani akazishika sheria zile za Mungu zote na kabisa bila kukosea hata nukta, alafu ni kweli akawa na haki ya kuingia mbinguni. Na kwa nini tangu Adamu wanadamu walianza kufeli na hata sasa wangeendelea kufeli? Bwana Yesu asifiwe. Maana wanashindwa. Adamu mwenyewe alishindwa. Alipewa amri ndogo tu, alipewa sheria ndogo, sheria ndogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna swala, kuna sheria alafu kuna amri. Amri ni maagizo, na agizo huwaga halihojiwi. Bwana Yesu asifiwe. Utawala wote unapotoka amri, sasa amri imetolewa, yaani pale kinachotakiwa ni kutii tu, ni kuheshimu na kuzingatia kufanya kama ilivyoelekezwa. Haleluya, haleluya. Kwa hata kwa tunajifunza kutoka kwa Mungu mwenyewe kwamba lile agizo aliyoliagiza kwenye ufalme wake, mtu aliyekwenda kinyume alipata madhara. Bwana Yesu asifiwe. Alipata hasara, na hata sasa na pia akasababisha hasara kwa watu wengi, yaani kwa jamii nyingi, kwamba tangu Adamu ni kwamba watu kwa sababu ya kosa la mtu mmoja ambaye anaitwa Adamu, watu wote akaingia kwenye hukumu ya ambayo sasa kuna kifo. Na hata sasa watu tungali kifo kingali kiendelea. Na hata hapa tulipofika unaweza ukaona kwamba ni kizazi cha wengine hata tujui huenda sisi kizazi si cha ngapi, lakini kumbuka hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka ni kosa la mtu huyu mmoja tu ambaye ni Adam. Adam na Hawa walipofanya makosa, maana Mungu anapomuona Adam na Hawa anamhesabu mtu mmoja, si anahesabu kuwa ni mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitendo cha mmoja kukosea kilisababisha na mwingine kuanguka kwenye kosa hilo hilo, na hilo hilo ikawaletea hukumu. Badala ya baraka wakashangaa na angulia laana.
Badala ya kuwa karibu na Mungu wakashtukia wako mbali na Mungu, maana aliwafukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yani unapofanya makosa, unapofanya dhambi, utofauti wa makosa na dhambi, dhambi ni uasi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uasi ni uasi tu, uasi ni uhaini, kwa lugha nyingine ni uhaini. Uhaini kwenda kinyume na zile sheria, kwenda kinyume na zile kanuni na zile taratibu zilizowekwa za ufalme. Haleluya, haleluya. Kwa hata Mungu naye ana sheria zake, ana kanuni zake, ana utaratibu wake au mwongozo wake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati naendelea kujifunza, nikaja kuona ukweli kuna tofauti kati ya amri na sheria. Bwana Yesu asifiwe. Sheria zipo pale ambazo utakuta kwamba yapo tu ni taratibu, ni ndani yake imebeba kwamba mwongozo wa kwamba Bwana imebeba ni vitu ambavyo lazima vipo vya kuongoza kwamba mtu ili tufikie malengo lazima mtu afuate, afanye 1, 2, 3. Akifanya kinyume kuna hukumu hii au kuna adhabu hii, kuna madhara haya ambayo anaweza kampata huyo mhusika. Haleluya, haleluya. Na tukianza ya kwanza kabisa tunaona pale kwenye bustani ya Eden, Mungu alitoa sheria ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndani ya yani sheria ndogo sana. Akasema kwamba vitu vyote nimewapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukianza kuangalia pale kwenye bustani ya Eden, Mungu alibariki vitu vyote. Wewe soma alichokataza kwamba usile kitu, usile mnyama na damu. Haleluya, haleluya. Alisema usile damu na nyama, lakini viumbe vyote, hata akasema vitambaavyo kama vile vya baharini, maji ya aina zote za mimea, Bwana Yesu asifiwe, mboga mboga zote, yani zile ambazo zilikuwa pale zenye kutoa mbegu na zisizotoa mbegu, Bwana Yesu asifiwe, yani mazao yote. Ndio maana utakuta kwamba yale hayana nini? Yale hayana madhara, kwa sababu kuna yale ambayo aliona kwamba hivi kula, lakini hili usile. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaweka kama amri, kama tu ni sheria ndani, na watu wakawa wanafuata. Maana Mungu sheria zake anaziweka ndani ya mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Wala sio kwamba zinakaririshwa kwenye yani kwa ajili ya kusoma sijui kuanzia sijui kwenye madarasa vidato chuo nini, na unaweza ukasoma na ukawa profesa kabisa, lakini kama hujatoa nafasi ili Mungu mwenyewe ukampa nafasi Mungu ya kumcha yeye, ukweli ni kwamba hutaweza kuzielewa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwanza ni kama ni kwa akili haziji. Yaani ukifikiri unaona mambo gani haya? Kwamba tu ni sira hii. Na kwa jinsi binadamu alivyo mtafiti, atataka kwa nini ameniambia nisifanye? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ameniambia nisile? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ilikuwa ni rahisi kudanganyika. Kwa sababu wakati anajiuliza, shetani naye ndio akapata nafasi kwamba we Mungu anajua ukila utafanana na yeye. Kwa maana yake hata utapeli ulianza tangu bustani ya Edeni. Haleluya, haleluya. Utapeli hujaanza leo. Haya yote unayoyaona haya hajaanza hapa. Yameanzia mbali sana. Roho ya uasi ilipoingia kwenye bustani ya Edeni, hiyo hiyo ikazalisha mambo mengi sana. Na ndio maana mabaya yote tunasema ni ushetani. Bwana Yesu asifiwe. Uongo tunasema ni ushetani. Tena kuna watu ambao akia mtu ni mwongo, msingiziaji, mzushi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama ni mfitini, yani mwenye kufitinisha, mwenye ambaye yani yeye ni msaliti, wanamwita shetani.
Kwa sababu zile tabia sio za Mungu aliye hai, sio za Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Zile ni tabia za uasi, na uasi ulitoka kwa shetani ukaingia kwa binadamu kwa sababu ya utafiti wake, kwa sababu ya ubishi wake, kwa sababu yeye hakuzingatia. Ndio maana nasema kila ufalme una sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Una kanuni zake, una taratibu zake, na kinachopaswa tu pale ili uwe salama, ili ufaidike na ule ufalme, ili upokee neema na baraka za ule ufalme, ni wewe ni kutii tu, ni kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata Daudi ukiangalia, tukisoma ile Zaburi ya 119. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Zaburi ya 119, kwanza alianza, maana wengine anaweza kasingizia kwamba mimi ni kijana, sio wengine anasema sijui kijana nini, maji ya moto, sijui maji ya moto. Sasa kama maji ya moto si anaunguza. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mambo vijana anachemka, sawa, chemka sana, lakini sheria za Mungu ziko pale pale. Ukienda kinyume utakutana na nini? Anasema utakutana na nini? Utakutana na nini mchungaji? Utakutana na cha mtema kuni, eh? Bwana Yesu asifiwe. Sio ndio anasema kwamba yaani ukikiuka utakutana na hizo. Daudi aligundua siri. Haleluya, haleluya. Akagundua kwamba bila Mungu yeye hawezi. Lakini ni nini? Kwamba Mungu ameachilia sheria zake. Na tunahesabu kwamba neno lake ndani yake limebeba zile sheria zake. Yaani neno la Mungu ndio limebeba zile sheria. Kwamba kama mtu ili aishi salama, yaani watu tunatafuta amani, lakini amani inatokana pale ambapo tutatii. Tukitii tunahesabiwa kuwa wenye haki. Mungu na anaachilia amani mwenyewe automatically. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Zaburi 119 mstari ule wa, tuanze kwanza ule wa 9 kwa mpaka ule wa 11 au wa 9 na wa 11. Anazungumzia kwamba naye alikutana na changamoto. Kwa kama ni vijana, msije mkaona kwamba mna sababu za msingi sana. Kisingizio hakipo. Wewe utapata hasara kwa sababu tu wewe mwenyewe umekataa. Umekataa kuwa na Mungu kwenye moyo wako na fikra zako. Haleluya. Basi hebu tusome Zaburi ya 119 mstari wa 9, na kwa sababu ni mitatu nenda mpaka 11, lakini mstari wa msingi ni 9 na ile 11. Tuko hapa kwamba nini maana ya ufalme na kwa nini kwamba nini maana ya kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, kwa sababu faida zake tumeshaziona. Si amesema tutazidishiwa? Haleluya, haleluya. Hebu mmoja asome Zaburi 119 mstari ule wa 9 na ule mpaka 10.
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Na samani tuanzie ile 8.
Nitazitii amri zako, usiniache kabisa.
Amen. Nitazitii amri zako usiniache kabisa. Ya kwanza kutii nini? Amri zake. Namba 9.
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako.
Amen.
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije kutenda dhambi.
Amen. Haleluya, haleluya. Kumbuka hapa Daudi aligundua siri kwamba hapa kama ni amri, kama ni sheria, dawa hapa ili nikae salama, niwe na mahusiano mazuri na Mungu, nisikorofishane naye. Hapa ni kutii tu, alichoagiza nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona kabisa Daudi ni mmoja wa ambao tuseme Tuseme wale mashujaa wa imani ambao Mungu anajisifia pamoja na mambo yale ambayo alifanya, tuseme pamoja na ukorofi wake wa kiujana. Haleluya, haleluya. Kwa sababu na yeye alikorofisha mahali, lakini akawa mwepesi sana kurudi kutubia, kuomba msamaha juu ya makosa yake. Na sidhani kama Daudi alirudia tena lile kosa. Sioni mahali ambapo pameandikwa kwamba Daudi tena alianza kufanya yale aliyofanya, kwamba kama alivyozini na mke wa Uria tena alianza kuzini na wengine. Sijaona. Bwana Yesu asifiwe. Maana alijutia kweli kweli makosa yake. Haleluya, haleluya. Sasa kwenye ufalme wa Mungu ni kwamba mlango wa rehema ni toba tu. Haleluya. Toba ya kweli, yani kuomba msamaha kweli kwa kumaanisha ya kwamba unaomba, unapomwomba Mungu usirudie tena lile kosa. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu hakuna ya kusema eti kutenda kosa si kosa, lakini kosa kurudia kosa. Lakini kwa Mungu ukitenda kosa ni kosa, ukirudia kosa ni kosa tena. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hiyo ni hekima tu ya kibinadamu, lakini lazima watu wote waelewe, wanadamu wote wajue Mungu sio mwanadamu. Haleluya, haleluya. Ndio maana nasema amejaa rehema, kwamba yani yeye hawezi kudanganyika. Mungu hawezi kudanganyika. Mwenye haki atakuwa mwenye haki, hawezi kumhesabia mtu mwovu kuwa mwenye haki na mtu mwenye haki kuwa mwovu, haipo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kwa Mungu hakuna rushwa.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa wewe fanya utakavyofanya, ficha hizo dhambi zako na maovu yako, ficha, lakini Mungu anaichungulia, kwa sababu yeye kabisa anasema hata pumzi yako tu ni taa. Unapopumua anasema anapumua, anatweta huyo kama ana pressure, anatweta na hofu, anatweta ameficha vitu huyu. Haleluya, haleluya. Kwa sheria ya Mungu ni kwamba kwanza ufalme wake kwanza, manake utawala wake kwanza ndani yake na utawala wake. Ndio maana Daudi akagundua akasema, ufahamu wako na mtazamo wako, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu, na yeye anasimamaga kwenye sheria zake, manake kwenye neno lake tu. Haleluya, haleluya. Na ndio maana watu akikaa sawa akazingatia kwamba pale shetani wakati mwingine tunampa cheo cha bure tu, tunampa kichwa, tunamvimbisha, ni kwa sababu ya kutokutii kwetu. Haleluya, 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 haleluya. Kama vile hata kwenye ufalme wote jitafutia matatizo mwenyewe. Usipotii amri na sheria yatakao kupata kweli, utaenda kwa Mungu, Mungu atasema nimesemaje? Kwamba lazima utii amri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana hata anasema kama tulijifunza, tulikuwa kwenye maombi ambapo kipengele mojawapo ni kwamba raia lazima wawe wazalendo kwenye nchi yao. Yaani hakuna Tanzania nyingine zaidi ya hii. Haleluya, haleluya. Na haleluya, haleluya. Na tusipotii mamlaka, maana anasema tutii mamlaka, maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na hata iliyopo imeamuliwa na Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Hakuna maneno mengine, ni kuzingatia hivyo tu kwamba Mungu amesema tutii mamlaka, tutii, na hakuna atakayemgusa, kwa sababu anasema hata hao wafalme hao watawala hakuna aliyewekwa pale kwa ajili ya kutisha watu, kwa ajili ya kuwahukumu wale wanaotenda mema, lakini wao wako kinyume, wako juu ya kinyume na wale wanaotenda mabaya. Haleluya, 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 haleluya. Ndio maana kwenye sheria wale ambao kwa mfano wakiiba wanaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka kwenye neno la Mungu, kwenye sheria zake, kwenye amri zake amesemaje? Usiibe. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa huku unakuja kukumbana hata useme kwa sababu kuna mmoja nakumbuka watu wakaanza kucheka, yaani baada ya kuendelea kumpiga ikabidi waanze kucheka.
Amekamatwa kabisa red handed, alikuwa naiba. Wakapiga wakapiga, baadaye wakasema, wakaingilia kati. Unajua vyombo vyetu vinaokoa kwa sababu si ya, yani ndio hiyo kwamba hatutakiwi kuchukua sheria mkononi. Kuna utaratibu. Kama kila nchi ina utaratibu, kama Tanzania na kabisa yule apelekwe wapi? Kwenye vyombo husika ambavyo hatahukumiwa, itachunguzwa ili apate hukumu yake ya haki. La sasa wakati sasa amepigwa kwamba na wewe kwa nini unaiba wenyewe? Sasa shetani, yani shetani, shetani, kwa nini umeiba? Shetani. Nini? Ni shetani. Yani yeye kwa sababu sasa kashachakazwa, kwa akitweta anasema tu ni shetani. Kwa eti shetani ndio aliyefanya aliyemsababisha aibe. Kwa maana yake sasa, kwa nini unampenda shetani? Kama unajua shetani simkatae. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia ni amri. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna amri kule. Nakumbuka katika zile amri au sheria za Mungu, Yesu mwenyewe alisema hakuja kutangua, manake hakuja kubatilisha lolote. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini alikuja kuzitimiliza, ndio maana akaja kujifafanua. Na ukiangalia pale yeye kwenye zile sheria zake tutaona akaziweka, akaziunganisha, akazisummarize, akaweka amri kuu mbili. Lakini ukiangalia zile zilizotajwa na Musa ziko ndani ya hizo amri kuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kumpenda Mungu, tena anasema kwa moyo. Ukimpenda Mungu kwa moyo, manake Mungu yeye ni mwema wala sio mwizi. Haleluya, haleluya. Yaani yeye ni mwaminifu. Yeye ndani yake ndiye anayetoa roho ya uadilifu. Ndio maana anasema yeye ni pendo, anawapenda. Na yeye pia ndani yake ni kwamba waga si yule ambaye anaweza katamani, maana anasema usitamani vitu vya wengine. Kwa sababu ile tamaa ndio inayopelekea mtu afanye hayo ya kuhakikisha ya uharibifu, akiuke hizi ili tu afaidike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuta kwamba yeye anasema shetani, shetani, shetani. Yaani kwa nini una shetani? Na wengine anachekesha, unafikiri nakutania hata mahakamani. Nenda pale mahakamani. Kuna mmoja kabisa kakatwa mkono kabisa. Kwa sababu sasa kwamba usishuhudie uongo, amekatwa mkono, alikatwa mkono wakati ameingiza mkono kwenye dirisha ili aweze kuvunja kwenye mkono kwenye mlango, kwenye dirisha, kwenye mlango ili aweze kufanya nini? Kufungua kwa ndani, akakatwa mkono. Ushahidi upo kabisa. Lakini mahakamani, yani kwamba sasa anafundisha usikiri kosa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukikiri unafungwa. Kwa nakumbuka nilihudhuria mahakama moja hapo kwa sababu tulikuwa na ndugu yetu mmoja pia alikuwa na kesi. Sasa ilianza ya hulo kabisa na kikutu na pingu zake. Sasa naulizwa, wewe kosa lako ni kwamba uliiba na ulivunja, kwa maana kwa kutumia silaha. Anasema kwanza hakimu, hebu nimuulize huyu mshtaki wangu. Kwanza nilivaa shati ya rangi gani? Nakwambia mimi sio, amenisingizia tu. Anijibu. Sio wana jinsi wanavyofundishana. Kwamba unafundishana sio kwamba unaweza huku kadanganya. Maana yake unaweza ukadanganya kabisa na ukadanganyika kabisa kwa sababu wale wanafuata ushahidi. Sasa watu wanaofahamu kwamba huyu alikuwa ndio mwizi aliyebobea, yani kama wanasema sugu ndio yule. Yaani ilikuwa bahati tu watu walimwahi wakakata. Kwamba sasa ukiona ile ni hasira kwamba huyu ni mharibifu. Tuna kama ameonya na kuonywa lakini bado anaendelea. Lakini sasa wale wanaofahamu wanaofahamu. Sasa huku kwa sababu mahakama inatakiwa kucheka. Kwa wanatoka nje, yani huko nje akienda mbali kule. Yaani mtu anacheka, yani anafahamu kabisa. Haleluya, haleluya. Lakini huyu anaona kama anajificha, anaona kwamba anajinusuru tu kwamba huku kwa nje, lakini ajue kwamba Alichoasi ni amri ya Mungu, amesema usiibe. Haleluya, haleluya. Kwa yani ikabidi wengine sasa, hata nikashangaa hata hakimu mwenyewe anacheka. Kwa sababu yani nilikuwa na rangi gani? Alafu kama kweli aliniona nilivaa suruali ya rangi gani? Nilivaa kofia au sikuvaa kofia? Haleluya, haleluya. Sasa ni kwamba labda ni kwamba Mungu anaongea, enyi wa Tanzania, enyi wanadamu, hayo unaweza ukamdanganya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamficha mwanadamu na ukatumia hata hiyo kwamba labda ukafundishwa kwamba labda uliza hili na hili, na maana yule asipoeleza naona unaona anadanganywa, lakini ni ukweli. Lakini tujue tunapozungumza hapa, Mungu ameweka sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu anataka apokee kila ambacho amjira Mungu alichoahidi, Mungu ameahidi baraka, ameahidi, na baraka ya Mungu ni amani, ni furaha, ni upendo, ni umoja, ni mafanikio. Haleluya, haleluya. Kwa sababu lengo la Mungu ni kwamba watu waishi kwa amani, kwa umoja, kwa upendo, kwa mshikamano. Kwa hapa tunasema kwamba watu wakianza, ndio maana nasema kwamba wenye hofu ya Mungu ndio ambao wanaweza wakawa raia wema. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hata kwenye ufalme wa Mungu tunaozungumza ni kwamba naye ana raia wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa ndio maana Daudi hapa tulichosoma anasema kwamba yani pale anataka azishike amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana namuomba kwamba nisije nikapotea mbali na maagizo yako. Haleluya, haleluya. Kwa ili tufanikiwe, Mungu hapa anaeleza ufalme wake una kanuni yake. Ndio maana anasema tafuta ufalme wangu na haki yangu. Haki ya Mungu ni kuabudiwa. Anayestahili kuabudiwa ni Mungu peke yake aliumba mbingu na nchi. Haleluya, haleluya. Hatutaki kuabudu vitu vingine. Hutaki kuabudu sanamu, hutaki kuabudu mizimu. Haleluya, haleluya. Ukiabudu hiyo yatakao kupata utajua mwenyewe, kwa sababu Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema ama uamue kuwa na Mungu au uamue kutokuwa na Mungu. Lakini ukiwa katikati, Mungu haruhusu kwamba nusu wewe ni wa shetani, nusu ni wa Mungu. Ukweli atakutapika, maana ndio uvuguvugu wenyewe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutafuta ufalme wa Mungu, ya kwanza kabisa kwamba ni kutafuta wokovu ambao ni wa asili katika ufalme wa Mungu, kwa sababu ni wa thamani zaidi kuliko utajiri wa ulimwengu mzima. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu ameshaweka kitu ambacho kila mtu anadharau kwamba mlokole, yani unaona kama kituko, lakini Mungu anasema yale ambao watu wanadamu wanaona kama ni upuzi, anasema ndio nguvu ya Mungu iletao nini? Wokovu. Yaani kaweka tu kitu cha rahisi tu kwamba nyinyi hakuna kitu ambacho mnaweza mkafanya au mkaweza kujiokoa wenyewe au kunipendeza mimi. Sasa nimeandaa njia rahisi kabisa kwamba na huyo na njia niliyoandaa ili alikuja kabisa hapa duniani na alitabiriwa miaka mingi. Adam alishafeli, Adam alishashindwa, hakutii zile sheria, akamleta Yesu ambaye naye alizaliwa katika hali ya kibinadamu kabisa, na maswali akaanza kama ubinadamu wetu, unataka kuhoji mamlaka. Kumbuka ni amri, lakini wanadamu wana tabia kwanza kuhoji amri. Au ukihoji amri utaingia kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ndiye aliyeamuru kwamba.
Alitoa hukumu, Mungu alitoa hukumu ya haki. Ukiangalia pale tu hukumu ya haki kwa kila mmoja. Haleluya, haleluya. Yaani Mungu ndio hakimu wa haki. Kama ni mwanzilishi wa sheria na hukumu ni Mungu mwenyewe. Na hakuna mtawala asiye na mamlaka ya kuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuhukumu kwa nini? Kwa haki. Kwa Mungu ni mfalme mkuu, ni mfalme wa wafalme, ambaye kumbuka walipofanya kosa na ni kwamba hawakuachwa hivi hivi, walipata adhabu. Na adhabu mojawapo ambayo ilikuwa ya wote, Adam na Hawa, ni kifo. Hukumu ya kifo ilitolewa pale. Sema tu ukisoma unaongea kama hii nzito, ni ngumu, na ni kweli ni hukumu ya kifo. Kama sema kufa utakufa hakika na utarudia mavumbi, si hukumu ya kifo hiyo? Hatufi, si tunakufa. Haleluya, haleluya. Wapendwa wetu si washakufa kama babu zetu wapo, hawapo. Babu wa babu wapo, hawapo. Haleluya, haleluya. Kwa ile amri, ile kosa, dhambi, uasi, ni kwamba hukumu ilikuwa ya kifo. Bwana Yesu asifiwe. Na bado pale ile ilikuwa ya wote, ya mmoja mmoja ilikuwepo. Wewe soma Biblia pale, utaona pale amehukumu. Kumbuka mwanaume kwa sababu yeye ndo alipewa utawala mwanzo, yeye alishindwa kusimama kwa nafasi yake, kwamba na ulikuwa na nafasi ya nini? Ya kuzingatia yale Mungu aliyoelekeza. Mwanzo kabisa ndio watu wakaanza kusingiza. Kwanza nini? Kulaumiana. Lawama zilianzia pale ambazo Mungu wala kusisikiliza, na akaenda mbali sana kwamba Mungu alifanya makosa kukupatia hiyo baraka. Yaani wengine unaweza ukashangaa, Mungu anamshangaa. Mungu amempa baraka. Anasema, si unajua? Unajua kilichonisumbua ni haya mafanikio. Yananinyima muda hata kwenda kukuabudu, kukutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anashangaa wakati Hana alikuwa ananisumbua. Mtu kama Hana anamsumbua Mungu. Mungu nisaidie. Mungu sina hiki. Mungu nahitaji hiki. Nahitaji chakula, nahitaji mavazi, nahitaji pesa, nahitaji hiki. Bwana Yesu asifiwe. Nifanikishe katika hili. Amemfanikisha, baadaye anamwambia unajua sasa hii ndio kwa nini umenipa. Ndio ni sawa na lawama ya Adam kwa Mungu juu ya nani? Juu ya Eva. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapo wengine anasema anaona kwamba ili aishi peke yake. Ili yani asije. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tu hamjui Mungu. Mungu hapa anahitaji kwamba ufalme wangu ukiwa pamoja nao, ukiutafuta ukawa pamoja nao. Na anasema ufalme wako wala utafuti kule wala kule, ufalme wako uko ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu anapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ufalme wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako, ufalme wa Mungu unaingia ndani yake huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma, hebu tusome Ufunuo 3:20. Yaani inatakiwa tu mtu afungue moyo wake tu ili ufalme wa Mungu uje, maana mfalme mkuu si Yesu. Akiwepo pale ufalme tayari upo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hebu tufungue Ufunuo. Fungua Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20, Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Kufungua mlango manake achia moyo wako, yaani fikra zako. Bwana Yesu asifiwe. Anza sasa kutafakari juu ya Mungu kwamba kumbe hapa mtaji wangu mimi kwanza nikiwa na Mungu, yaani vingine hivi vitafuata. Bwana Yesu asifiwe. Nikitii maagizo yake nitafuata.
Kwa mfano hapo tulikuwa tunasubiria kisa cha huyo mwizi. Hivi piga picha kama angetii kutoiba, yangempata mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ambao wengine sasa wengine anapigwa, wengine anachoma moto, wengine anauawa. Bwana Yesu asifiwe. Yasingempata. Angetii tu kwamba kwa sababu imeandikwa usiibe. Hata kama nina shida, nina njaa, imeandikwa usiibe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana hata tuliyosoma habari za Daudi akagundua hiyo, akasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo tunaona kabisa sasa Yesu yuko tayari kwa yoyote aliye tayari.
Amen.
Kwa ajili ya nini? Kuruhusu moyo wake, fikra zake, mawazo yake, hisia zake, kwanza kutamtafuta kwamba ni yeye aliyeamriwa, kwamba yeye ndio alikuja, ndio Adamu wa pili kama Biblia inavyosema kwamba yeye alipo Adamu wa kwanza alifeli. Kumbuka alijaribiwa akashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kushindwa kwake kulisababisha anguko. Tunasemaga anguko, maanake alitoka kabisa kwenye mpango wa Mungu. Na tunasema Adamu wa pili ambaye ndio Yesu mwenyewe. Yesu alijaribiwa, naye alijaribiwa kabisa, wala sio kwamba alianza tu, alijaribiwa, lakini yeye alishinda. Shetani anajua kabisa kwamba kiboko yake ni Yesu peke yake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapokuwa na Yesu, yani Mungu ametumia njia rahisi kwamba zamani alikuwa anatumia manabii, kuwafikishia watu wake nini? Habari kwamba usifanye moja mbili, akaona ngoja sasa aachilie tena tena. Yesu Biblia inasema kwamba ni neno la Mungu. Hapo mwanzo alikuwepo neno, manake ni tamko la Mungu, ni agizo la Mungu, ni Bwana Yesu asifiwe. Amebeba lile kusudi lake, na kwamba hapo mwanzo ndio maana nasema ilikuwepo neno, maana yake lilikuwepo tamko. Haleluya, haleluya. Tibu wa kutekelezwa na kulifikisha kwenye malengo yake. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu, kumbuka ukisoma kule wakati Mungu anatoa hukumu pale, Mungu mwenyewe ndiye aliyetoa tangazo, aliyetoa agizo, tamko kwamba uzao wa mwanamke, wewe shetani ndio utakao kuja kukuponda kichwa. Manake utakuja kumaliza nguvu zako, utakuja kumaliza ufalme wako na mamlaka yako. Haleluya, haleluya. Ndio maana sasa hivi hatuwezi kumwogopa shetani. Haleluya. Hatuwezi kuogopa jini eti pepo. Hatuwezi kuogopa uchawi, kwa sababu wanatakiwa tuogope sisi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Maana yeye, haleluya. Ukiomba neno lolote kwa jina langu, na aliyekuwa anasema ni Yesu mwenyewe, na anasema ukiomba lolote kwa jina langu nitafanya. Haleluya. Manake ukiomba uponyaji kwa jina la Yesu utapona. Haleluya, haleluya. Ukiomba ukombozi wa vifungo vyako ambavyo yani tunahangaika, wenyewe wanahangaika, yani kwa jina la Yesu utafunguliwa. Haleluya, haleluya. Ukiomba hekima na busara kamili kutoka kwa Mungu kwa jina la Yesu utapata, atakupatia. Haleluya, haleluya. Ukiomba amani, ukiomba upendo, ukiomba yani yale mambo yote ambayo anasema ni tunda la Roho utapata. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa kwenye ufalme wa Mungu kama nisema, kuna amri na kuna amri, kuna sheria kwamba na kanuni zake ni zile zile. Unataka nini? Omba. Je, unaomba? Haleluya, haleluya. Kila mmoja wetu, yani wewe mwenyewe jihoji kwamba je, hivi kweli naomba? Maana sasa sana sana pale unaanza kulalamika. Naamini kosa la Adam, Adam alipewa nafasi ya kujitetea. Haleluya, haleluya. Hata kwenye sheria zetu za kawaida hizi watu wanapataga nafasi ya kujitetea, hawatumii ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hawatumii ile nafasi. Ikifika mwishoni Utakuta kwamba kwambia he, una la kujitetea, na wale wanapima, wale ambao wanafahamu, anatoa Bwana, pamoja na haya ni kweli, lakini nina majukumu, nina familia inanitegemea, nina hiki, mimi ilikuwa moja mbili. Utashangaa anaambiwa Bwana, kutokana na anapunguziwa ile adhabu. Kama alikuwa sijui kuna umekamatwa kwenye vipengele kadhaa kama vitatu vinne vitano, wanasema anapunguziwa adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipojitetea ukaanza kulalamika, kulaumu, hukumu ile maana yake ulifanya hilo listahili, si ulifanya kwa makusudi. Haleluya, haleluya. Maana yake nini? Tunapokwenda mbele za Mungu, ndani yako dhamiri kikushtaki, ukiona unakosa amani, hebu rudi kwa Mungu mwenyewe, kaombe msamaha. Haleluya, haleluya. Tubu, kiri, Mungu, nimefanya moja mbili tatu. Na kweli wewe mwenyewe kuna mengine ni ngumu. Kama hivi muone mtumishi wa Mungu, itakuwa ni naye ni kama tu, mbona una ujasiri wa kwenda kwa daktari ukatoa siri zako zote? Kwa nini una ujasiri wa kwenda mbele za Mungu ambaye ni Mungu mwenye rehema, wala tena anasema yeye akaripii, kwamba hata kama umepungukiwa hekima anasema omba, yeye anatoa nayo wala akaripii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani atishi, anaona ni hitaji lako la msingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunapoendelea kwamba kutafuta ufalme wa Mungu ni kufanya mapenzi ya Mungu kwa kuwa kipaumbele cha kwanza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kutafuta uhusiano wa karibu na Mungu. Na uwezo kupata uhusiano wa karibu na Mungu isipokuwa yaani kubali kwamba lazima muabudu Mungu. Ni lazima uzurie, kama ni ibada, kama ni mafundisho, kama ni maombi, shiriki. Bwana Yesu asifiwe. Usikwepe, kwa sababu hapo Mungu ndio anakupa nafasi, na tunakaribia Mungu na tunawasiliana na Mungu kwa njia ya maombi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nyingine ni kwamba lazima tukubali, kwa sababu yeye ni mtakatifu, kama vile Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19, 15 mpaka 16 tutasoma, anasema kwamba ni lazima tukubali kwamba kwa sababu Mungu ni mtakatifu, lazima tukubali kutembea na Mungu katika utii wa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba hapa Mungu kwa sababu ni mtakatifu, yaani nisipokuwa mtakatifu, maana yake nisipojiepusha na epukana na maovu, ukweli ni kwamba yale ambayo yako kwenye ufalme wa Mungu sitayapata. Nitalazimisha, nitatafuta sana amani, nitataka kuwa na amani, sitapata amani. Nitataka kuwa na furaha, ile furaha ya kimungu kabisa, ambayo ndani yake haina majuto, ile utatafuta baraka, sitapata. Kwa nini? Yeye sheria zake mojawapo, kanuni yake ni kwamba kwa sababu yeye ni mtakatifu, lazima na watu wake wanaomwamini, yaani si lazima tuwe takatifu. Haleluya, haleluya. Kinyume chake mtashangaa kwamba mbona naomba sijibiwi. Rudi, kwa sababu ametoa mlango wa rehema kwamba kama ndio maana hata Yesu mwenyewe alitoa mfano wa mwana mpotevu. Alikuwa pale na anatoa mfano ule kututia moyo kwamba usihangaike wala usichanganyikiwe. Wewe zingatia kwamba Mungu hapa nimekosa. Na ndicho alichofanya Daudi baada ya kuambiwa habari ya uovu wake, akatetemeka, akasema, hey, nimemkosea ambaye ni Mungu ambaye alikuwa rafiki yangu. Ndio maana kwenye Zaburi ya Daudi anasema Mungu kwamba anamtukuza na mshukuru kwamba alimtoa kwenye shimo la uharibifu, alimtoa jaani. Unajua jaani maana yake jalalani. Alikuwa ni mtu ambaye hana heshima kabisa, ambayo maana yake alikuwa masikini. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kabisa ile familia ya Yese walikuwa watu ambao ni masikini, lakini Mungu akamuinua akamshusha yule ambaye alikuwa ni mwenye heshima na tajiri, lakini kwa sababu ya kiburi alipoasi, Mungu hana upendeleo wala haogopi sura ya mtu. Yaani yeye ni hakimu wa haki, anayestahili haki haki. Ukitenda vema utapata kibali. Haleluya, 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 haleluya.
Ndio maana nasema yani ni hivyo tu, kanuni za kawaida. Hii ni ufalme wa kawaida. Ndio maana tumeanza kutolea mifano ya falme zetu na tawala zetu za kawaida. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hebu soma hapo na tusome hapo na hapo kwenye Petro wa kwanza sura ya kwanza 15 16.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15, Biblia inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwa kumtii Mungu katika maisha yako yote na kutembea katika utakatifu, kwanza ujue kabisa unatakiwa kuomba. Omba Mungu akutie nguvu katika kila neno lake na kutembea kwa utakatifu kila siku. Haleluya, haleluya. Ile ndiyo ni mojawapo ya ombi la kila mmoja wetu, kwamba Mungu nitie nguvu, niwezeshe. Manake uwe muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Na uwezi ukajua haya maagizo na sheria kama sio msomaji wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa msomaji unajua hapa hata kama kuna hekima za kibinadamu, falsafa za kibinadamu na maneno mengine, lakini Mungu amesemaje hili? Ukitii, ukizingatia, Mungu atakuonekania. Haleluya, haleluya. Na utaona kabisa Mungu akiwa pamoja na wewe, na utaona utaita, ataitika. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo naomba kabisa kwamba Mungu wangu, ninaomba unitie nguvu kutembea katika utakatifu kila siku. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na lingine ambalo sasa ni muhimu sana, ambao tuna bado kama mawili tu, kwamba kutafuta kumjua sana Mungu kwa kulisoma neno lake kila siku. Ndio hiyo nilikuwa naeleza kwamba huwezi ukamjua, huwezi ukajua kitu, huwezi ukawa, maana kujua unajua habari za taarifa za. Ndio maana hata kama ni watu, hebu jueni sheria, kanuni na ndio maana kama mtu atapata nafasi akaijua katiba, Bwana Yesu asifiwe, ni rahisi. Lakini pia sheria anasema kwamba kutojua sheria sio kinga. Kwa hiyo ukikosea utahukumiwa tu, kwa sababu iko pale. Kwani nani aliyekuzuia kwamba usizijue? Lakini kwa sababu ya uvivu wako, uvivu wangu wa kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Ningelisoma, ilikuwa ni rahisi kuzingatia, nikaepukana na yale makosa ambayo yanaweza kanitia hatiani. Haleluya, haleluya. Na kwa Mungu ni hivyo hivyo, kwamba Mungu aliposema kwenye zile amri zake au sheria zake, kanuni zake, anategemea kwamba wewe uzisome. Na kama hujui kusoma na kuandika, jifunze kusoma na kuandika. Na kama pia bado unaona ni tabu, lakini Mungu, mimi nakumbuka kuna mama mmoja, yeye ni kwamba ni wale wa zamani, alikuwa ni bibi kabisa. Ni kwamba anasema kwamba yeye alikuwa hajui kusoma na kuandika, lakini alipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, alipookoka, yaani Mungu akaomba kwamba ajue neno lake. Mungu akamfungua ufahamu, akaanza kusoma Biblia. Anasema Biblia tu ndio alikuwa na uwezo wa kuisoma na kuelewa. Haleluya, haleluya. Kwa ni swala la wewe. Lakini kama lile ni kwamba yeye alikuwa na shauku alipokuwa anasikia. Kwa wewe uwe mhudhuriaji mzuri wa ibada. Haleluya, haleluya. Lakini ukiendelea kukaa huko mtaani siku ya ibada, yaani kama ni mtu yoyote, maana muumini yoyote lazima awepo kwenye ibada. Haleluya, haleluya. Na hawezi, ndio maana tunasema kwamba pale ndipo atakapopata maadili, maana ataonywa kwamba hii tabia sio njema, hii mwenendo wako sio mzuri. Bwana Yesu akitii akakaa, atapona, atatoka kwenye ule mtego wa ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atamhesabia haki, atakuwa na furaha naye, atakuwa ni rafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kwamba ni kusoma neno la Mungu, lakini pia unaweza ukasikiliza.
Yaani mtu anaweza kasikia si anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa hakuna kisingizio. Haleluya, haleluya. Na lingine ni kwamba kuwa na maisha ya maombi. Maisha ya maombi ni msingi wa uhusiano wetu na Mungu, kama ambavyo alisema kutafuta ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa njia ya maombi kutafanya kuwa na mawasiliano makubwa na Mungu. Kwa sababu Mungu amesema omba. Sasa kama uombi, Bwana Yesu asifiwe. Ombeni nanyi mtapewa. Manake msiombe na nyinyi hamta. Ni kinyume chake kwamba ukiomba, maana kila ombaye nini upokee. Maana usipoomba hutapokea. Akupe nini wakati unaonekana huna shida naye? Bwana Yesu asifiwe. Tafuta na utaona, kama usipotafuta utabaki vile vile. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hata utakatifu Biblia imesema tafuteni kwanza amani, amesema tafuta. Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Na huo utakatifu sio kwamba utashuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Utapata pale ambapo utaendelea kuwa mwanafunzi mzuri. Maana Yesu aliombea wanafunzi. Alisema kwamba tukawafanye watu, yani kwamba wa mitume waliagizwa wakawafanye mataifa kuwa wanafunzi wake, mkiwafundisha na kufanya nini? Kuyashika yote aliyofanya nini? Agiza. Maana yake afundishwe, aelewe, aanze awe na badiliko na tabia zake abadilike, aanze kuenenda sawasawa na yale mafundisho na lile neno la Mungu. Ndipo Mungu atakapojidhihirisha, ndipo baraka za Mungu zitakapoonekana kwake, ndipo atakapoona hey, kumbe kuwa na Mungu ni faida kubwa, ni mtaji. Ndio maana nasema kuna thamani kubwa kuliko kitu kingine chochote. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo utamani kuwa na kiu, yaani katamani na utapata hizo, na ina maana kwamba hata Mungu anaposema kwamba watu wangu, Hosea, kwamba watu wangu wanaangamizwa, pale asema wanaangamia, anasema wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa haiwezi kudondoka. Maarifa yanatafutwa. Maarifa yanahitaji uwe mahali pa kujifunza, uwe tayari kukaa ambapo unaweza ukasikiliza, na kama kuna jambo ambalo hujaelewa unauliza swali. Maanake Mungu anatutaka tuwe wanafunzi wazuri, tuwe wanafunzi ambao tukitoka pale tutakuwa na ufahamu, tutakuwa na maarifa, tutakuwa na ujuzi, na ile ndio itakayofanya sasa tuone kwamba kuna faida kubwa sana kuwa na wokovu, kuwa ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwimbaji mmoja anasema ukimpata Yesu umepata nini? Yote. Yesu ni yote ndani ya yote. Ukitaka amani, yeye ni mfalme wa amani. Haleluya, haleluya. Ukitaka haki na nini, yeye ni hakimu wa haki. Ukitaka ulinzi, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Ukitaka ni chochote unachotaka. Tena anasema kama una mambo ambayo yanakusumbua, Biblia inasema ni mshauri wa ajabu. Yaani kwa kibinadamu tunasema, kwa elimu yetu hiyo tusema ni mwanasaikolojia wa wanasaikolojia. Haleluya, haleluya. Si ndio ambao watu wanategemea. Nini nikasikiliza? Moja mbili tatu. Huyo mkorofi alisema hivi na hivi na hivi. Lakini kumbuka ukiwa na Yesu yuko hapo hapo. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, ndani yako. Wewe una jambo unamwendea, atakushauri, atasema achana na huyo, wala usimwekee moyoni, we msamehe. Kwa nini imeandikwa adui mpende? Bwana Yesu asifiwe. Anayekuudhi muombee, msamehe, kama vile hata kikukosea mara ngapi msamehe. Hutakuwa na jambo lolote ndani yako, hautakuwa na kwazo lolote, hautakuwa na uchungu. Uchungu ukiingia unasema sio sehemu ya maisha yangu, sio tabia yangu. Matusi yakiingia unasema sio tabia yangu. Ukaidi ukiingia unasema sio tabia yangu, maana mimi ni wa Yesu. Yesu yuko ndani yangu, yeye ni mfalme wa amani. Vurugu sio sehemu yangu, fujo sio sehemu yangu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Atusaidie sana. Kwa tutembee naye kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tembea naye kwa imani. Hatuna muda tu wa kupita, maandiko ni mengi. Na ukisoma Mathayo 22 kwa muda wake 36 na 40. Na kuna mmoja akawa anataka sasa ni mshika dini. Yule alikuwa ni mshika dini, mfarisayo. Ameshika manake anazingatia kama ibada unaosema yana na bidii kuliko. Kama kutoa ni mtoaji sana, yaani ni mafungo ya 10, lakini anashangaa hana amani. Kwa nini? Akasema Bwana nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akasema amri ni amri ipi iliyo kuu? Unajua maana yake? Yule alikuwa anatafuta kwamba nikishika hii, yaani tayari mimi yaani kuliko yale mambo mengi, maana walikuwa na sheria zaidi ya 600 wale Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiachana na hizi amri 10, kwamba sasa ndio kadhalika. Sasa akashangaa. Yesu akasema, sikiliza ewe na Israeli, kwamba kwanza mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ya pili yafanana na hii, mpende jirani yako kama nafsi yako, yaani kama unavyojipenda wewe. Ina maana wewe kama unajichukia huwezi ukampenda mwingine, na maana kama unajichukia utamchukia mwingine. Lakini ukiona upendo wa Mungu, ukampenda Mungu, ukampenda jirani yako, anasema hiyo yani ni utimilifu wa Torati yote na manabii. Maanake ni utimilifu wa sheria yote ya Mungu pamoja na maagizo yake yote, pamoja na kanuni zake zote, pamoja na miongozo yake yote, pamoja na kanuni zake zote. Haleluya, haleluya. Hebu tumpigie makofi mengi sana Mungu wetu na Yesu wetu. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie sana. Wana wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Kanuni za Mungu ni rahisi sana, lakini zinaonekana kama za kipuzi. Kwa sababu pale inatakiwa aliyekuuzi, aliyekukosea sana, msamehe tu. Lakini binadamu ni ngumu. Kibinadamu unaona haiwezekani. Kama mmoja alisema na nilishangaa, na mimi pale pale nikasema kumbe unaweza kuwa na mtu akiwa na roho ya shetani. Aliniambia kwamba wewe mimi unijui. Alifanya kosa kweli. Alafu sasa na yeye mwenyewe ndo aliyejichanganya. Anataka mimi nitoe ushahidi wakati nimeona kwa macho. Lakini kule yeye kadanganya. Mkorofi alikuwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na alinunua kesi. Unajua kununua kesi? Kuna mtu ameshakorofisha, badala ya wewe kusimama ili umsuluhishe, yaani umwambie umkemee kwamba kwa nini umefanya hivi, unaungana na yule, alafu mnajifanya kama mko wengi, mnamshambulia huyu mtu mmoja. Sasa pale baada ya kutoka huku, shahidi anamtaja mimi. Sasa mimi hajui kwamba zamani ningeliweza kumsaidia kwenye uongo wake, lakini sasa ninaye Yesu, na Yesu ameshaniondolea ule uongo, amesha iteketeza kabisa, ameshanitakasa. Ndio ni ndio, sio ni sio, kwa blue ni blue, nyeusi ni nyeusi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani rangi ile itakuwa vile vile. Yaani ilipokuja tu ilikuwa ni he sema, nikasema mkorofi huyo hapa.
Amina.
Huyu ndo alianza kumpiga huyu.
Haleluya.
Alipotoka pale akawa mbogo kwamba yeye akaanza, yeye anataka kutukana. Bahati nzuri mgeni akaingia. Haleluya. Unaona Mungu jinsi anavyoweza kulinani jambo. Akaingia, alipotoka kama ambavyo sasa unafiki ukaingia, akajifanya kama hakuna jambo lilikuwa linatokea tatizo. Kwa hiyo alipomaliza, alipoondoka mgeni, wamesema nimebaki hapa, ndo akaanza kutoa ya moyoni mwake. Alafu mimi nikamsikiliza.
Nikasema huyu ingelikuwa yani kama sina Mungu, yani kwamba kama nisingelikuwa namjua Mungu, ilikuwa tu nikukemea tu kwamba pepo toka. Mimi naamini kabisa yani angegaragara pale.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Akasema wewe unijui mimi, hasira yangu ni mpaka nione damu, yani kama mtu wa damu imetoka ndo hasira yangu inakoma. Sasa unafikiri ni roho gani? Lakini Biblia inasema kwamba shetani ni mwongo na ni baba wa uongo. Hajawahi simama kwenye kweli hata siku moja. Na hata asemapo anasema katika nani yake, hazina yake ya uongo. Na yeye haja ni kwamba ni muuaji tangu mwanzo. Haleluya, haleluya. Kwa hasira ile si tabia ya Mungu, ni tabia ya shetani kabisa. Ndio maana usije ukakubali chuki, hasira, kisasi, uchungu dhidi ya mtu yoyote ikae ndani yako. Haleluya, haleluya. Unaweza ukaruhusu kama mlango wa mapepo kukuingia. Haleluya, haleluya. Kwa sababu pale hata ufanya nini utashangaa. Ndio maana tunakuta kwa nini mtu ameokoka na pagawa? Hajajua kanuni, hajajua sheria ya Mungu, hajajua amri za Mungu, hajajua kanuni zake na taratibu zake. Mungu akisema achilia, achilia, kwani kuna hasara gani? Haleluya, haleluya. Ndio maana tunasema kibinadamu ni sio rahisi. Ndio maana tunatakiwa tumwombe Mungu, Mungu nitie nguvu, niwezeshe, niishi, nitii, nizishike kama vile Daudi, kwamba Bwana naomba niliweke neno lako moyoni mwangu, amri zako Bwana naomba nizishike, naomba Bwana ndiyo kutafakari kwangu, ili shetani atakapoleta la kwake likutane na neno lako, liseme imeandikwa, kama vile Yesu mwenyewe naye alimshinda shetani kwa neno la Mungu kwamba imeandikwa. Haleluya, haleluya. Na hiyo utashangaa, wokovu sio mzigo, sio shida. Mwingine aseme eti kuokoka rahisi, ila kulea wokovu nani alikwambia? Kwani unalea wewe? Yaani unalea mimi? Unajilea? Tunaye mlezi.
Ni kweli.
Haleluya, haleluya. Yesu yeye ni mchungaji mwema.
Mm.
Yesu ni mchungaji mwema. Mchungaji ni mlezi.
Na
Ametolea mfano mdogo tu wa kondoo. Kwa si sisi. Kwamba ndio maana Paulo anasema kwamba ingawa yeye anaishi, sio yeye anaishi, ila ni Kristo ndani yake. Ndio maana Mungu aliendelea kumshindia mpaka hata siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumkubali, mruhusu Yesu. Na wengi wanasema kwamba siku za sikukuu, mimi nasikiliza sana. Andika hotuba zote unazohubiri kwenye makanisa mengi yote kwenye ibada. Ni nyimbo zinaimbwa. Yesu azaliwe moyoni mwangu, yamezaliwa. Yesu azaliwe moyoni mwangu. Sasa maana yake Yesu, yani rahisi tu muamini we Yesu. Yesu ataingia. Si amesema ninasimama mlangoni, ninabisha. Mtu akifungua mlango naingia. Acha zile historia, ile ni historia. Yesu hata sasa yupo. Haleluya, yupo karibu na wewe. Ukiwa tayari mahali popote, hata kama unasikia, ukisikia, ukizingatia, ukikubali, ukimruhusu, ukasema sasa nataka nimjue Yesu, kama wale ambao walikuwa wanamtafuta kwamba Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Na Yesu alionekana, ingawa wengine walikuwa hataki amuone, akasema waacheni, wametoka wapi? Waacheni. Hawalimuona, hawakumuona. Na walipomuona hawakuwa vile vile walivyokuwa, walibadilika, wakarudi na furaha zao na amani zao, na kama ni magonjwa waliponywa. Kwa hata sasa Yesu angali kiponya, akiingia moyoni, yeye ndiye atashughulika na kila hitaji lako. Haleluya, haleluya. Atakutana na kila hitaji lako. Haleluya, haleluya. Ni kwa sababu tutamuonja. Muonje Yesu. Onja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema ukimpata Yesu umepata yote. Haleluya.
Amen.
Kuna mwimbaji mmoja alisema Yesu ni yote ndani yote. Ukimpata Yesu umepata yote.
Amen.
Acha kusumbukia ya ulimwengu.
Tafuta Bwana Yesu upate yote. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ndio tunamaliza. Ukimpata Yesu umepata yote. Kia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate yote. Haleluya, haleluya, naomba tusimame. Haleluya, haleluya. Hebu tumwombe Mungu, maana tumesema tutie nguvu, atuwezeshe. Peke yetu hatuwezi. Haya, tunaweza tukakaa tukasikia, lakini kuna zaidi ya gazeti la udaku ambao ni Biblia, ambao ni neno la Mungu. Ukisoma lina faida kwako, ni kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya baraka zako.
Maombi na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe maombi,
Na iwe,
na iwe,
na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi,
na iwe maombi,
na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi
na iwe, kwako. Na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe maombi, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe ibada,
na iwe, na iwe,
na iwe,
na iwe maombi,
na iwe, na iwe, na iwe,
na iwe maombi, na iwe. Basi twende mbele za Mungu. Sema, ee Mungu Baba, ninaomba unitie nguvu, uniwezeshe kutembea katika utakatifu
Nisaidie kutembea katika
kila siku za maisha yangu.
kila siku za maisha yangu.
Naomba achilia Roho Mtakatifu
Naomba achilia Roho Mtakatifu ndani yangu, atawale moyo wangu, atawale nafsi yangu, atawale ufahamu wangu, atawale fikra zangu,
ndani yangu, atawale moyo wangu, atawale nafsi yangu, atawale ufahamu wangu, atawale fikra zangu, atawale kila eneo la maisha yangu, ili na unipe kiu ya neno lako, na unipe kiu ya maombi, niweze kutembea ndani yako, ili nikikuomba usikie Bwana,
atawale kila eneo la maisha yangu. Nipe kiu ya neno lako, unipe kiu ya maombi, niweze kutembea ndani yako,